Nimetia story kuliko neno. Yaani nifanyeje? Nisamee nimalize sasa hivi. Nimesema hivi, niko hospitali natunga mahubiri, nikasema baraka ni jumla ya mafanikio chanya ayapatayo mtu baada ya kukutana na Yesu. Haleluya. Sijui kama nimekosea, lakini nimepewa kwamba baraka nini? Kama nyumba zetu hubarikiwa. Baraka ni nini? Baraka ni jumla ya mafanikio yote chanya apatayo mtu baada ya kukutana na Yesu. Wale wazee wa zamani nakumbuka Chibalonza alivyoimba, si ndio? Ni Angela, nilishangaa sana, nilifikiri kubarikiwa ni kuwa na pesa nyingi, kumbe mimi nilijidanganya. Kubarikiwa ni kukutana na Mungu. Najua kuimba eh? Sasa nikakumbuka huyu mama na alikufa ameenda kurekodi Nairobi. Alifikiri kubarikiwa ni kuwa na fedha nyingi. Kumbe kubarikiwa ni kukutana nani? Ndio maana nikakwambia hivi, baraka ni jumla ya mafanikio apatayo mtu baada ya kukutana na Yesu. Mathayo 7:7, ombeni, tafuteni, bisheni, si ndio? Ukibisha, ukitafuta, ukipiga hodi, Yesu anaingia kwako. Anasemaje kwenye Ufunuo 3? Anasema tazama nasimama mlangoni na bisha, si ndio? Every time Yesu anabisha hodi, anatafuta mtu afungulie milango, sio mlango ambao na aluminium. Napokuambia nimeokoka binafsi, nimeokoka kwenye ndoa, nimeokoka kwenye hili, manake sio kwamba nimeenda mbinguni. Manake kuokoka tafsiri yake ni kutangaza vita. Wokovu tafsiri yake ni vita, kwamba okay, sasa navaa silaha zote, Efeso 6:11. Shetani njoo, anakuja katika mishale, anapiga watoto, anapiga biashara, anapiga huko, anapiga huko. Wewe unasema okay, neno limesema hivi, muulize Yesu. Manake wokovu ni kupambana na ibilisi. Ibilisi yuko mpaka siku ya mwisho, yupo. Zamani nilipokuwa mjinga nasema hivi, Mungu sangemaliza tu shetani. Ana uwezo ndio. Mtu mmoja alikuwa katika ulimwengu wa roho anaongea na Yesu, amekaa faraga na Yesu. Huu ni ushuhuda nao pia. Sasa wamekaa wametulia na Yesu, anamweleza mambo ya mbinguni, yuko kwenye ndoto, anasema akaona yani upako kweli kweli, lakini ghafla akatokea nyani mchafu na vumbi, akafika akajamba pale. Baada ya kujamba akaweka harufu ikawa mbaya kweli kweli pale. Sasa anajitahidi kutaka kuondoa hiyo harufu, yani ule upako na Yesu unaondoka, na linyani liko tu pale pale linacheza cheza. Anasema baada ya hapo nikamwangalia Yesu. Yesu vipi? Anamwona nyani anatuharibia maongezi yetu afu amtoe. Na yeye Yesu ana uwezo wote. Huyu Yesu vipi? Baadaye akasema kwa jina la Yesu. Kile kinyani kikaruka kikaruka kikaruka, hali ya hewa ikarudi pale. Alafu akasema nikamuuliza Yesu, yuko kwenye ndoto, nikamuuliza Yesu, hivi wewe si mwenye uwezo wote, unaponya, unafufua, umeshindwaje kumuondoa nyani asituharibie? Akasema nilijua, nilitaka utumie jitihada na wewe za kuondoa hiyo. Sasa sioni umefanikiwa. Mara nyingi Mungu anataka tuchukue hatua. Haleluya. Unaposema nataka kuokoka kwenye ndoa, uchukue hatua. Yaani uwe mtumwa kweli kweli. Na litakuchokoza kweli limama, litakufinyanga kweli kweli. Utadhani ni yeye. Kumbe ni lipepo limetumwa lije liku. Ngoja nikatishe kwa sababu ya muda. Ndoa zimeathirika katika sehemu kuu nne. Wale wanaoandika waandike, yaani maeneo makubwa manne. Kila mtu ameathirika kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza, watu wameathirika kwenye kusababishwa na wengine. Hebu sema wengine. Nitakupa mistari ya Biblia. Ndoa nyingi unaona leo binti au kijana anapata shida, aidha ameathirika na wengine. Mama yake na baba yake walivyooana walikuwa na matatizo, hawakutubu, wakaenda kuzaa, wakamzaa yeye. Nakwambia hiyo haitoki mpaka Yesu aje aseme Efeso ile akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Haleluya.
Naomba nirudie hilo eneo. Watu wengi tumeathirika kwenye ndoa kwa sababu ya wazazi wetu. Walitutamkia nini? Waliwaza nini? Angalia, ndoa ya Adamu mpaka leo haijaokoka toka mwanzo. Utasema mchungaji, umetoa wapi? Wewe angalia kwenye ubatizo, Adamu wa kale afe, mtu mpya aonekane. Na leo tutabatiza hapa, si ndio? Kwa nini tunamwaga Adamu kila siku? Hajaokokaga mpaka leo hajaokoka. Kwa nini? Alikataa kutubu. Toba maana yake unatubu, unasema sitaki hiki, nataka hiki. Sasa Adamu hakutubu, ndio maana kwenye ubatizo anasema Adamu wa kale afe, mtu mpya aonekane. Adamu ndoa yake haikuokoka. Ndoa ilikuja kuokoka ni ya mjukuu wake Yakobo. Hata Isaka tuelezi kwamba ndoa yao ilikuwaje. Sasa tumerithi mambo. Kamuulize mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi amezaliwa katika hali ya zinaa. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alichukua mimba wapi? Manaka anasema haka kauzinzi niliko nako haka sio mimi, mama yangu alifanya nini? Halafu hakutubu mpaka leo mimi ni mzinzi. Upako umejaa kitu. Wewe isome ile Zaburi vizuri utaona mstari wa kwanza 51. Ee Mungu ni rehemu. Sasa na fadhili zako kiasi cha rehema. Upako umejaa kibao. Kufika mstari wa 4 akasema, lakini mimi mzinzi, pamoja na upako wote mimi mzinzi, mimi mzinzi. Ndio maana akasema tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mamangu. Sasa upate neema kama hiyo ya Daudi ya kusema okay, let you know yourself, alafu repent, alafu usonge mbele. Haleluya. Daudi huyo huyo anaitwa baba yake na Yesu, mwana wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa toba. Haleluya. Nimesema Adamu hakutubu, lakini hawa kina Daudi walitubu. Bwana apewe sifa. Nimesema eneo la kwanza watu waumizwa maneno ya wengine. Nini nataka kuambia? Unataka kupata mtoto, mwambie Mungu kwanza. Haleluya. Unataka mtoto akue, mwambie mtoto huyu hatarithi maovu yote ya baba yake na mama yake, atakuwa katika hekima na kima kupendeza Mungu na wanadamu. Hiyo ni njia. Eneo la pili, watu wamejiumiza wenyewe. Hebu sema wenyewe. Hii ya kwanza nimesema wengine, lakini hii ya pili wenyewe. Na mfano ni hata huyu mwana mpotevu. Baba yake na mama yake hawana matatizo yote, lakini imefika mahali, baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia, nipe, sio naomba, nipe. Maskini baba yake akampa, ameenda kula akatawanya, lakini cha moto akakipata huko. Nchi ikapata njaa na kila kitu. Unajua hiyo story katika Luka 15, Luka 15 11 mpaka 17. Unaona akapata shida. Uzuri wa mwana mpotevu kuja kuokoka, anasema mstari wa 17, Luka 15:17, alipozingatia, hebu sema alipozingatia, akachukua hatua. Mstari wa 18 akachukua, akaenda kwa babake, akakumbatiwa, akashonewa vazi na mengineyo. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo sehemu ya pili, vijana wengi wameumizwa na mambo yao wenyewe. Waangalie wadada wengi, amechoropoa mimba kutoka darasa la pili mpaka chuo kikuu. Halafu baada ya kutoa hizo mimba saba, anakuja anampata mvulana wa Ungalimited. Alafu anafunga ndoa. Miaka 7 hakuna mtoto. Mchungaji Mkemwa, niombe, tufunge. Tufunge. Siku moja nikakosea nikafunga na dada moja wa Ilboru. Nilikuwa nakaa Ilboru mkatibu wa vijana. Ile nashuka sasa siku ya pili, hata mama Mkemwa sijamwambia, lakini kwenye mfungo ule wa kishamba kishamba wa zamani. Kufika nikakuta yuko baa amekaa kwenye kiti cha juu anakata huyo. Sasa huyu amekuja ofisini jana ana tatizo la kupata mtoto, halafu anasema tufunge, mimi naumia na njaa, yeye anakunywa kilaji. Yule sasa kama jitu mengine. Nikasema sasa hivi sitafungaga kishenzi kishenzi, lazima nipeleleze vizuri. Sasa katika hali ya jinsia nasema hivi, watu wengine wamejiumiza wenyewe kutokana na usichana na uvulana wako. Angalia, siku zote umeimba liturujia, bangi ni bangue, nikimwona ticha nimuone so. Unajua bangi haikulevi hivi hivi, usiniulize nilivuta wapi, lakini nachotaka nikwambie kila kitu kina liturujia yake. Huyu mvuta bangi naye anaimba liturujia na anakuwa hivyo. Amejiarishia huku tasuruali, anasema yes, hii ndio yenyewe, hii ndio design yenyewe. Yeah. Kwa hiyo watu wamejiumiza wenyewe. Hebu sema wenyewe. Eneo la tatu, watu wameumia kwenye ndoa. Baba yake na mama yake hawakuwa na matatizo. Kwenye uvulana na usichana wake hana matatizo, hajashiriki mambo yote kihuni kihuni. Amekuja kuoa. Hey, kamuulize Abigaili.
Abigaili, Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 25 alikuwa ni mama mzuri wa uso. Uzuri wa Biblia ikopeshaki. Samueli wa kwanza 25 anasema alikuwa mama mzuri wa uso, lakini akaja akaolewa na libaba linaitwa Nabali. Mnajua historia yake, si ndio? Nabali mpumbavu katika upumbavu. Wewe ukitaka ujue upumbavu wa Nabali, nenda pale polisi afu mtukane Samia. Yaani wewe jifanye wewe ni Nabali, Nabali Afrika polisi pale anasema polisi namtukana Samia A B C D. Uone kama utatembelea nywele. Sasa Nabali alifanya ujinga akamtukana mfalme Daudi. Sasa mnafahamu, ndio nasema kwamba unaweza ukatunzwa vizuri na wazazi, ukajitunza vizuri mwenyewe, lakini kwenye ndoa ukakutana na Nabali au ukakutana na mke wa Ayubu. Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Huyu mama alikuwa Mchaga ama Mweli? Maana ameona mali zote zimekwisha. Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Sasa hiyo ni mifano kuonyesha kwamba unaweza ukaingia kwenye ndoa ukakutana na mwanamke la ajabu ama mwanaume wa ajabu. Unafanya nini? Ndio maana nasema hivi, kwenye ndoa kuna kuokoka. Haleluya. Ayubu alikuwa ameokoka. Ndio maana anamwambia mama, tupate mema, tusipate na mabaya. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Halafu Biblia inasema katika Ayubu 2 ule mstari wa 10, katika mambo hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Nukta. Haleluya. Hiyo ndoa haijaokoka, imeokoka? Imeokoka. Eneo la mwisho, nimesema eneo la kwanza tumeumizwa na wazazi wetu. Umevalishwa matunguli, umekatwa nywele za kichwani, sijui kitovu amepelekewa shangazi. Yote hayo tumeumizwa na wengine. Kamuulize Esther. Lakini nikasema eneo la pili tumejiumiza wenyewe kwa uvulana na usichana wetu, hasa wakati wa mabadiliko wa makuzi. Ule ndio mkati mbaya hujapata kuona. Mimi nimekuwa mchungaji wa vijana kwa miaka 12, kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nakielewa katika diocese nzima. Kwa hiyo naelewa, naeleza vitu ambavyo nimevikuta sekondari huko. Mtoto yuko weruweru, kumbe ameolewa na msichana mwenzake. Dada wa Kihindi amemuoa, anampa kila kitu, anarudi nyumbani, amefoji kila kitu kwa walimu. Na nyie walimu nyie, yaani mpo mmepata max mtoto jinga kweli. Ndio maana na madaktari feki, walimu feki, wataalamu feki, kwa sababu waliuza miili yao wakapata hizo degree. What do you expect? Kwa hiyo ninaposema kwamba tumeuzwa na wengine, tukajiumiza wenyewe, au tumeumia kwenye ndoa, umemkuta mwenzi ambaye ndiye si, unafanya nini kama sio kumkimbilia Yesu? Haleluya. Eneo la mwisho ni kuumia katika hali ya maisha. Hebu sema hali ya maisha. Wazazi wako hawakuwa na shida, mwenyewe haukuwa na shida. Halafu kwenye tumesikia Bwana awe nanyi. Haya, tutoke turudi hapo. Lakini nasema hivi, katika hali ya maisha inawezekana wazazi hawakukuumiza, mwenyewe hujajiumiza. Kwenye ndoa una mke ama mume safi kabisa, mnakwenda vizuri, yaani hata kanisani mnashikanaga mikono. Wangapi wanakuja na mke wake mshikana mikono leo kanisani? Subutu. Uringe. Siku ya ndoa, ndoa yetu umekemua kweli kweli, mnatoka mmeshikana mikono. Baada ya hapo, wai shomo, hebu tangulia huko, wanaume atembeki na wanawake, hebu tangulia huko mbele. Yaani kuna vituko, hafai tena. Ndio maana nakwambia mara nyingi tumetamaniana badala ya kupendana. Upendo na kutamani vitu viwili tofauti. Haleluya. Sasa nimesema hali ya mwisho ni hali ya maisha. Hiyo ina mifano mingi ambayo sina muda wa kueleza. Esther ni mmoja kati ya watu walioathirika katika hali ya maisha. Ameishtukia tu yeye ni mkiwa, hana baba wala mama. Ashukuru Mordekai alimchukua akamkuza, amekuwa amefikia usichana, wanatafuta mabinti ikulu kule, amefanya mke wa rais amefanya fujo, amefukuzwa. Kwa hiyo atafuke, wakatafuta mabinti bikira 100 waende kambini miezi 6, wanakula, wanakunywa, wanajipamba, ili ifikie siku ya kuchaguliwa mmoja katika wasichana 100. Na kipenda kitabu cha Esther kina sura 10, lakini kinasimulia kitu cha ajabu sana. Huyu binti from zero to hero, kutoka uyatima, ameathirika na hali ya maisha. Hana baba, hana mama, hajui cha chupi wala uji. Magari yanaandikaga yatima adeki, si ndio? Eh? Unamdekea nani? Haya, Esther alikuwa hivyo, lakini amekuwa katika wasichana 100 wamekaa miezi 6, 90 bora yumo, 10 bora yumo. Esther akashinda akawa mke. Sasa ameingia bahati mbaya, akadhani ameingia kwa sababu amewashinda wasichana 99 kwenye chaguo la kumpata malkia. Na wengi wetu tunafikiria hivyo, Nimeolewa na Mkemwa kwa sababu mimi ni mzuri. Mzuri utakuwa wewe. Kachukue kioo jiangalie ujione. Ni neema ya Mungu tu imekupa huyo mume. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu umepata huyo mke. Hujaolewa kwa sababu wewe ni mzuri. Lipo kusudi la Bwana. Hebu sema lipo kusudi la Bwana. Kabisa. Usifikiri umeoa ama umeolewa kwa sababu wewe ni mzuri. Mzuri utakuwa wewe.